Shukran Martina Ngurumbi kutoka Mtwara kwa taarifa hiyo. Na kutoka Mtwara turejee hapa jijini Dar es Salaam ambako mkuu wa mkoa huu Paul Makonda amekabidhiwa eneo lenye ukubwa wa ekari 1500 lililopo katika wilaya ya Kigamboni kwa ajili ya ujenzi wa viwanda kwa ajili ya wajasiriamali wadogo.
Akikagua eneo hilo lililopo Lingato Kisarawe 2 wilayani Kigamboni mara baada ya kukabidhiwa kutoka kwa kampuni ya Azimio Housing Estate, Makonda amesema eneo hilo litakuwa kitovu cha maendeleo ya viwanda jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Dalin Saidi.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika wilaya ya Kigamboni, lengo kukagua eneo ambalo amekabidhiwa na mkurugenzi mkuu wa Azimio Housing Estate Limited Mohamed Akbar kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa viwanda kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa eneo hilo, Makonda amesema lengo ni kuwakabidhi watu wenye viwanda vidogo vidogo ambao wanakabiliwa na tatizo la kupata maeneo kwa ajili ya kuendeleza viwanda vyao.
Ndugu zetu wenye viwanda vidogo vidogo wana changamoto kubwa sana za mazingira juu ya uzalishaji wa bidhaa walizonazo. Moja, wanakumbana na kodi kubwa, jambo ambalo linapelekea hata gharama ya uzalishaji kuwa kubwa, na mwisho wa siku hata bidhaa wanaiuza kwa bei kubwa. Bidhaa ikiwa bei kubwa, ushindani wa masoko yetu kama tunavyosema soko huria, bidhaa zinazotoka nje zitakuja kwa bei ya chini, na mwisho wa siku Mtanzania huyu na mwana Dar es Salaam atashindwa kukompiti kwenye hiyo biashara. Kwa hiyo ikawa ni shauku yetu kutafuta wadau wenye maeneo ambao wanaweza wakatoa mchango wao ili tuweze kupata eneo maalum tukalitenga kama sehemu la viwanda vidogo vidogo kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Azimio Housing Estate Limited Mohamed Akbar amesema ametoa eneo hilo bure kwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ili kuunga mkono jitihada za Rais John Magufuli na serikali yake kufanikisha Tanzania kuwa nchi ya viwanda.
Mheshimiwa Rais vile vile anapenda kuona kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa ili waweze kufanyikiwa kwenye mambo ya viwanda na nini. Nikaona sawa, ikishapimwa na nini, tumekubali kwamba watapewa nani eka 1500.
Katika ziara hiyo pia alikuwapo mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Gandilwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Dalin Saidi, TBC.